Asante ndugu mtangazaji, ni sahihi kwa maana kwamba mtu mmoja anaweza akajiandikisha sehemu mbili tofauti, kwa maana kwamba ya vitongoji. Kwa mfano labda hapa Igurusi, mtu mmoja anaweza akajiandikisha Wambule au pia akataka kuja kujiandikisha labda kitongoji cha Majenje. Hapo tunachofanyika kwanza, na ndio maana tumesema kuna mawakala, lakini pia tuna wasimamizi wasaidizi ngazi ya kijiji. Ina maana hao wote watakuwa katika lengo la kumtambua mtu. Unajua kwenye kitongoji kinakuwa kina watu wengi sana, kwa tunafahamiana, huyu ni mwenzetu, huyu sio mwenzetu. Kwa hiyo nafikiri kwa kupitia hawa mawakala, lakini pia kupitia hawa wasimamizi wasaidizi, ni rahisi sana kumtambua huyu mtu sio wa kijiji chetu. Kwa hiyo urahisi wa kumpata mtu, ina maana mtu yule anatokana na kitongoji husika. Kwa hiyo kama tunatoka kitongoji chetu, ndio kitongoji kutambua katika kitongoji ni kitu kirahisi sana. Kwa hiyo tunajua kabisa huyu mwenzetu, huyu bwana sura ngeni. Kwa kusema kushamtilia mashaka, ni lazima tujadiliane kwanza, tumtafute msimamizi msaidizi ambaye yuko ngazi pale ya kijiji. Nafikiri kwa kufanya hivyo tutaweza kuwatambua. Lakini pia ukijiandikisha mara mbili unaweza kukosa sifa kupiga kura, kwa sababu yale majina baada ya kufanya uandikishaji yatakwenda yatabandikwa. Kwa hiyo automatically tu lazima kule utaonekana huku na huku. Kwa hiyo nafikiri kwa kupitia hao mawakala, lakini pia kupitia hao viongozi au wasimamizi wasaidizi ngazi ya kijiji, tutaweza kuwatambua vizuri sana mtu ambaye anataka kufanya ujanja ujanja wa design hiyo hapo.